Kwa ujumla, chakula au lishe kwa watoto ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji mzuri wa watoto. Tunasema kwamba mtoto yote yule lazima ale chakula ambacho tunasema ni balanced diet, kwamba kuhakikisha kwamba anapata magrupu yote ya vyakula kulingana na mahitaji ya mwili wake. Lazima kwenye chakula chake aweze kupata vyakula vyenye wanga, aweze kupata vyakula vyenye protein, aweze kupata vyakula vyenye mafuta, vile vile aweze kupata na micronutrients zingine ambazo zinapatikana kwenye vyakula kama vitamin A, vitamin B. Ni muhimu mno, kwa mfano kama nilivyosema kwamba watoto bado wanakuwa katika kiwango ambacho wanakuwa kwa, tunasema ni kwa rate kubwa. Kwa matokeo yake ni kwamba hata mahitaji ya vyakula au mahitaji ya miili yao ni mengi kulinganisha na mtu mzima. Ni vizuri kwamba watoto wanapokuwa shuleni waweze kuwa wanapata hivi vyakula ambavyo vitaweza kuwasaidia kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri katika uwiano ulio sahihi, kuhakikisha kwamba wanapata vyakula ambavyo vinawasaidia kupa mwili nguvu ili mtoto aweze kusoma vizuri, aweze kumsikiliza vizuri mwalimu. Vile vile ni muhimu sana kwa ajili ya hata uelewa wa mtoto, inategemea vile vile lishe bora kwa huyo mtoto. Kwa hiyo ina maana kwamba katika taratibu za kawaida unakuta kwamba mtoto anaenda shuleni kuanzia saa 2 asubuhi, labda anarudi mpaka saa 8 mchana, lakini unakuta kwamba humo katikati hajala kitu chochote. Lakini muda huo huo unakuta mtoto inabidi akae darasani asikilize kwa makini. Muda huo unakuta mtoto akishatoka hapo inabidi aende kwenye michezo. Kwa hiyo ni muhimu sana watoto katika huo muda kuhakikisha kwamba at least wanapewa vyakula mashuleni humo katikati, labda ikifika kwenye saa 4 wakati wa mapumziko angalau wapate kitu, vile vile angalau wakienda mpaka saa 7, wengine wanaenda mpaka saa 10, hata wakipata chakula ule mchana kwenye saa 7 itakuwa ni vizuri sana. Inaweza ikamwathiri kwa kiwango kubwa hasa. Kwanza wazo kubwa la kumpeleka mtoto shuleni kwa ajili ya mtoto apate maarifa, aelewe, afaulu na aendelee na sehemu zingine za elimu. Lakini mara nyingi kwa mtoto ambaye hajapata chakula cha kutosha hata akiwa shuleni, mara nyingi unakuta kwamba hata ule kutulia na kusikiliza darasani inakuwa ni ndogo sana. Kwa matokeo yake hata ule uelewa wa mambo anayofundishwa na walimu unakuwa ni mdogo sana.